German, hit them up with this one.
Ni tangu mwezi Mei mwaka 2021 rapper TEKASHI 69 alikuwa hajahutubia kabisa ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti chochote, lakini hivi karibuni sasa kuelekea kuiachia kazi yake mpya akaanza kutumia ukurasa huo kwa kuposti baadhi ya videos, and moja kati ya video ambayo iliweza kuwashangaza watu wengi ni hii ambayo ilimuonesha akiwa ameshikilia vibunda vya fedha. Hizi ndio dolari ambazo zilitajwa kufikia kiasi cha fedha dola milioni 2, almost bilioni 4.7 za Kitanzania, na kiasi hiki cha fedha alikuwa amekishikilia kama ambavyo unaona kupitia video hii. Na kuishia hapo, kama unavyoona kupitia video hii, alizitupa chini na kisha akawa ameshikilia cheni ambayo pia ilikwenda saa za thamani kabisa, na akaanza kujitapa akisema kwamba saa moja ni mjengo wa mtu fulani. Na kwenye hiyo cheni ambayo inaonekana ni ya thamani pia kulikuwa kuna saa za thamani ambazo ni zaidi ya tatu, ambazo zote alikuwa anasema ni thamani ya mjengo wa mtu yoyote, yani akimaanisha mjengo mkali, mansion. Na kwenye hii video pia akawa anasikika akijitapa kwamba yeye ndio rapper ambaye ana mkwanja mrefu ukilinganisha na net worth, yani utajiri wa marappers wa kisasa, wengi wakitafsiri kwamba alikuwa akirusha jabs kwa Fivio Foreign na Lil Durk ambao amekuwa na beef nao kwa kipindi cha hivi karibuni. Kwenye hii video pia akaonyesha magari ya kifahari ambayo anaya own kama ambavyo unaona hapo. So akuishia hapo, kuna muda pia akawa ameketi afu akafungua bonnet ya mbele ya moja gari lake na akawa anatoa tu vibunda vya fedha afu akawa kama anavitupa chini. Sasa hii ikaweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu alitangaza mwezi March tarehe 21 kwamba amefilisika, hana mkwanja kabisa. Lebo ambayo alikuwa anafanya nayo kazi imemtema, ni muda mrefu alikuwa hajapata deals za kuhusu kwenye matamasha, so hata zile merchandise, yani mkwanja, royalties kupitia muziki wake alikuwa hajazipata kwa muda, na hivyo mkwanja ambao amekuwa akiutengeneza ni kwa ajili tu ya kupush maisha yake, na hili aliweza kuliweka wazi kwenye zile documents ambazo alizifungua mahakamani kwa ajili ya kuweza kupata msamaha wa kutokulipa dola milioni 1 sana pesa za Kitanzania, almost bilioni 2.3, kutokana na kesi ambayo inamwandama tangu mwaka 2018. Yeye pamoja na kundi lake walihusika kwenye unyang'anyi na kesi hii ilifunguliwa Disemba mwaka 2021. Sasa kutokana na hiki ambacho alikifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupost video hii ikimuonyesha akiwa na vibunda vya fedha, lakini pia vitu vya thamani kama saa, vyeni, lakini pia magari ya kifahari, kukawa kuna discussion. Huyu jamaa alisema kwamba amefilisika na kuiambia mahakama kwamba kwa sasa hana kitu. Inakuwaje anajitapa kwamba ana mkwanja mrefu kuliko thamani ya mastaa mbalimbali kwenye era ya muziki wa sasa hivi. Sasa siku ya jana Jumatatu alikuwa live na TMZ akifanya mahojiano kuhusiana na kazi yake mpya, lakini pia beef na Lil Durk, Fivio Foreign. Lakini kile ambacho alikifanya kupitia kwenye posti yake kuweka video ambayo inamuonyesha akiwa na mkwanja mrefu na kushow off vitu vya thamani. Na katika maelezo yake sasa kama tulio ufafanuzi kutokana na swali ambalo aliulizwa kwamba alisema amefilisika, imekuwaje? Hapo ndipo akasema hapana, mimi sina mkwanja kwa sasa, lakini kwenye ile video zile ni pesa feki, mimi sina pesa kabisa na nilikuwa naburudisha tu, kwa sababu ni kama mtu yoyote ambaye ana degree ya sheria, basi mimi nina degree ya kuburudisha, ni mimi entertainer, na kile ambacho nilikuwa nafanya ni kuentertain tu, sio kwamba na fedha zile zilikuwa ni pesa feki ambazo nilikuwa nacheza nazo. So hapa amemaanisha kile kiasi cha fedha dola milioni 2 ambazo alikuwa akishow off zilikuwa zote ni pesa feki na hazikuwa pesa halali kama ambavyo watu walikuwa kidhani. Msikie Tekashi anachokisema hapa, lakini pia ameendelea kujitetea kwa judge kwamba yeye amefilisika, ni hana kitu, so bado anakwepa lile deni la kiasi cha fedha dola milioni 1 ambalo linamwandama tangu mwaka 2018 kufanya unyang'anyi yeye pamoja na genge lake. Hii hapa ni SNS Mini Man.
So you owe like $1 million in restitution. And I know that you have told the judge that you just didn't have it. At least that's what I understand.
Right. I think your attorney said that you were going to have to file for bankruptcy.
But then you're dumping $2 million. Are you not now a sitting duck to have that money seized?
I ain't got it right now. I ain't got it. And that was prop money. Like I said, I ain't got it.
That wasn't real money?
Nah, like I said, I'm an entertainer. And obviously we talking about it, so I did a pretty good job in entertaining people.
Fair point.
Okay.
You know how you have a degree in law? I have a degree in entertainment.
All the people that you're going at, whether it be 5 years.